CID.
Vipi Sumo bana?
Ah, poa poa baba, niambie.
Fresh kabisa.
Mambo fresh.
Chonjo.
Safi kabisa, inakuwaje?
Niko fresh. Ah, mazee.
Niambie.
Jana hapa mtaani uko na dogo mwenye alipigwa pigwa mapanga huko juu.
Ndio.
Sasa sijui kama hiyo story bado unaifahamu ama ni vipi?
Mtaa huu huu.
Mtaa huu huu kuna dogo mwenye jana nilikutana na dogo mimi.
Ndio.
Nini ba mdogo hivi alikuja akanichukua mbio tukaenda kumwangalia dogo alikuwa aliumizwa sana, alikatwakatwa mapanga hiyo, lakini bado alikuwa bado hajafa. Walimchukua wakampeleka hospitalini.
Huu mtaa huu nao unaonekana umeharibika, mtaa na wahuni. Anyway, lakini tuachie hapo. Wewe ulikuwa unaelekea wapi?
Mimi nilikuwa naelekea hivyo juu Bengala kidogo. Niende nikaangalia mambo yangu alafu nirudi.
Au sio? Sawa, lakini ona hiyo story. Hiyo story baba, usijaribu kuropoka maana wewe kwa sababu gani unajua?
Kwa nini?
Ushahidi si mzuri. Unajua ukiwa kila mtu kumwambia nini, utaona huyu jamaa hapana. Kwa hivyo mwanangu, angalia, kila mtu apambane na hali yake. Ama vipi?
Lakini sasa itakuwa ni muhimu zaidi tukijua, maana mtaa umeharibika na sisi ndo wanakijiji hapa.
Ndivyo, lakini hatujui shida yatoka wapi. Kwa hivyo hatuwezi jua yeye alikuwa amekosana na mtu ama ni wakora, hatuwezi jua. Kwa hivyo chini ya maji. Kwa hivyo angalia, achana na story. Wewe tuelekee kule ulikuwa unaelekea. Mimi hata nilikuwa natoka hii maskani zangu ni mtaa yangu mambo na kazi kazi zangu kuelekea nyumbani. Kwa hivyo wewe kama enda hivyo, basi twende zetu bwana.
Sawa bana, lakini ilikuwa hivyo.
Wejanja, nakwaje?
Barida mwanangu tu yani.
Do. Vipi maskani yako, unasemaje?
Ah, mimi nashukuru mwanangu, anga zangu mwanangu, Mungu ananipanulia, anaona mwanga tu yani.
Au sio?
Eh bana. Sijui kwako mwanangu.
Fadhali bana. Ah, pia mimi nashukuru.
Eh, yenyewe.
Pia mimi nashukuru.
Yenyewe ni muhimu mwanangu. Wajua pia Mungu kwanza.
Ah, kila dua dua. Au sio?
Tena cheki tena game kule ya Man U. Ni Arsenal wanacheza ama ni vipi?
Sika Arsenali mimi lakini taenda cheki.
Yenyewe.
Taenda cheki, lakini Arsenal lazima atapigwa. Arsenal ya.
Siongee sana mzee baba.
Songea saa nini? Nakwambia Arsenal hafanyi kitu.
Hmm?
Ah. Wacheza na Palace wewe. Haya. Si niko hapa. Alisema oh, shabiki ushasema.
Mimi nangoja pesa ujue. Mimi shekela Arsenal bichwa. Shekela bichwa mwanangu. Alafu wajua nini mwanangu?
Haya.
Alafu mwanangu kuna odi kubwa mwanangu ile game mwanangu.
Na mwanangu hiyo game ushachoma. Nakwambia ushachoma hiyo game,
Nishachoma. Nishachoma.
Huyo huyo huyo
ushachoma. Mimi nakwambia.
Sasa ni ahidi mwanangu. Mimi mwamba mwamba huyo,
huyo huyo huyo. Ah, vipi wasela?
Nakwaje?
mwamba mwenyewe huyo.
Olanga olanga olanga.
Nakwaje? Da, da.
Mwamba mwenyewe huyo. Eh?
Ah, sema wewe jamaa vipi?
Nakwaje jamaa?
Umekuwa fresh sana.
Utapiga chokucha.
Safi, au sio? Ah, mazee nipe lo.
Beisha na vipi sasa zingine ni muhimu bana.
Lo, nibainishia kweli mwanangu. Inakuwaje lakini?
Lakini ambie janja.
Mambo shwari.
Kitaa vipi jamaa?
Oh, kitaa gode
Yasemaje?
Chafu mwanangu.
mwanangu yani. Yaani kataa fresh yani mwanangu
Fuli kabisa.
Kitaa iko fiti kabisa yani kitaa.
Mungu tu yani, Mungu tu.
Warida barafu jamaa.
Mwanangu mwanangu Mungu tu yani.
Ah, kama unavyojua basi.
Au sio?
Kwani mwanangu vipi? Mbona vipi sielewi? Uliza mara mbili mbili na sikaweda yako mzee.
Sababu gani mpitia na mtaa fulani?
Cha gani?
Hata ule ng'ambo ya pili kule.
Ah.
Sasa nikakuta masela hapo. Lo. Nazungumzia story fulani. Mbona tumepiga ile dili ya juzi tukaipiga ile dili ya jana.
Janja, janja, janja.
Eh.
Bola.
Nenda on point mwanangu, nenda on point. Kama ushapata mtu akakuelezea sema fresh mwanangu. Sasa tu nimepita kitaa.
Au sio?
Kama umepata mtu akupata issue mwanangu, ongea mwanangu on point mwanangu. Sasa tunaanza acha kulemba mzee.
Angalia, acha nikwambie ule wazi.
Ongea hapo hapo kama ushapata mtu mwanangu ashakwambia mwanangu.
Sawa sawa sawa, janja janja.
Mwanangu sio poa, mwanangu sio wanaume
Acha ongea acha ongea.
Au sio?
Ongea
Sasa
Bana.
ongea ongea
angalia, mimi
Ongea
mwamba, ongea mwamba.
nilipitia na kitaa fulani,
kama ushapata mtu.
Ah.
alafu nikasikia hiyo gunzo. Unaona ile issue tukifanya jana?
Eh.
Ah, mwanangu yule jamaa. Yule jamaa hajadedi.
Mwanangu kama waharibu sasa.
Wallahi hajadedi yule jamaa.
Kama mwanangu waharibu. Mimi nishakwambiaje?
Sasa angalieni jamaa, asikiza nikwambie, lazima tuambiane tuwe macho.
Ah, sasa hapo mwanangu ndo waharibu.
Kwa sababu gani?
Sikia basi nikuchane mtu mzima, si ushakuta.
Niambie.
Nimekwambia hivi, kama ushapata jamaa fulani akakupatia huo mchongo kwa kuna issue inaendelea mtaa.
Ndiyo.
Ushapata mtu ama ushasikia mtaani?
Nishapata mtu mwanangu akanielezea.
Au si?
Ndio.
Da, ushachafuka.
Sasa huyo jamaa Sasa uzuri ni kwamba hatujajulikana, yani hawamo wanafanya kusema lakini hajulikana.
Ushachafuka mwanangu.
So kwa hivyo lazima tuwe namueleza hivyo na maana yake tuwe chonjo jamaa, tuwe macho.
Ah, mwanangu wewe mwanangu uko na gundu kama ni hivyo mwanangu.
Ha? Au sio?
Ah, wewe mwanangu uko na gundu. Wangu shenge ajui sasa tushajulikana mwanangu.
Ushajulikana.
Tena janja ulikuwa unaniambia mwanangu wewe.
Ah, silikwambia
Ah, msichukulie hivyo jamaa, unajua nini?
Lakini check. Mwanangu tushacha. Oa, itabidi mwanangu tuangalie maslahi mwanangu kama cheki. Wewe mwanangu wewe hujulikani mwanangu. Mwenye anajulikana zaidi ni mimi na huyu kamanda wangu hapo ushakuta.
Au sio?
Sasa mwanangu cheki.
Lakini
Itabidi wewe ujikate alafu sisi tunaangalia mitaa vile itaenda jomba ushakuta.
au sio?
Wajua mwanangu si ndio ushakuta tushetueleweka hapa mtaani jomba.
Lakini hatujajulikana aisee, sio?
Sasa kama mwanangu ushapata mtu mwanangu akupaka akakueleza kila kitu jomba.
Sasa hizo dili tumezipiga sana.
Hizo ni issue wanaongea lakini hawaelewi kama ni wakina nani wami. Ushaona? Sasa kwa hivyo sijui ati tukuwe na wasiwasi hapana. Yeye tunafahamishana tuwe yani tuwe
Alafu mwanangu tena
Lakini sikia mwamba.
makini.
oh, alafu mwanangu unakuja kabisa mwanangu, watu ambia tu mwanangu, unajua ile dili mwanangu ni mbaya mwanangu,
Sikia mwamba.
Ni lazima mwanangu nimweleze kwa sababu gani tuwe macho.
watu ambia mwanangu macho makavu hivi.
Kwa hivyo ukiona mtu yote anakuwa karibu na wewe, wewe uwe ushaona mwanangu.
Shari.
Sikia mwamba, nikwambie.
Sitaki nimfiche alafu uje tuanze kulaumiana.
Wakumbuka siku nikikwambia dili utaweza?
Nakumbuka vizuri sana.
Wakumbuka?
Nakumbuka vizuri sana.
Si dili tumezipiga sana.
Au sio?
Tumezipiga sana hizi dili.
Ndio.
Ha? Lakini hatuja kupata mambo kama hii na Nairobi.
Oh, utusemeje wajanja wajua, ushakuta. Hii mwanangu ishamwagika mwanangu.
Akiwa na hii?
Au sio?
Ishamwagika mwanangu haizoleki. Sawa unajua tufanye nini? Hii tuangalie vile itapita, ndio itatoka sielewa tena.
Haitatoka tu mwanangu kwa sababu gani?
Hii itatoka yeye na wasi. Hii mwanangu tushazoea.
Hatujafahamikana.
Kwa hiyo jamaa fresh fresh baridi.
Sawa. Sawa. Haina noma.
Yenyewe.
Tena tu tupambane tu hivyo.
Vipi kaka, mbona una mawazo mengi?
Hakuna tu mdogo wangu.
Sije kama unanidanganya kaka, mimi nakujua wewe si mtu wa mawazo kila siku.
Ah, si wajua shughuli zetu kaka. Wote usimaindi mdogo wangu. Sawa. Wewe usimaindi.
Alafu kaka, nitakwambia ka story kingine juzi jana nilikaona.
Haya.
Jana venye nilikuwa napita natoka kucheza, nikaona mtu pale amekatakata mapanga. Sasa nikatumwa na mtu. Nikaambiwa niende pale kwa mwenyekiti, nikamwangalia, nikaenda kwa mwenyekiti nikamkosa. Nikakuja hivi mbio, nikaenda nikaona jamaa mwingine pale, nikamwambia. Tukaenda tukaenda mpaka tukafika pale. Huyo jamaa tukambeba tukampeleka hospitalini. Mpaka sasa yuko hospitali.
Ah, umemwona wapi hivyo kaka?
Pale nyuma, pale nyuma.
Ah, wewe usijali tu. Wewe ni mambo pengine wenyewe walikuwa washakosana huko wakakatana katana mapanga. Wewe usijali tu. Hiyo story wewe itulize, usiwe shahidi. Si unaelewa mambo ya kuwa shahidi tena unaweza pelekwa mbali mdogo wangu. Ushakuta. Wewe story wewe itulize tu, usiambie mtu yoyote. Vile washuji wanakijiji washajua story, wewe achana nayo. Wewe jitoe, ukiuliza sema sijaona chochote. Ushajua. Wajua mambo mengine kama hayo mambo ya kukatakata mapanga hayo. Hiyo inaweza kuleta shida na wewe bado ni mtoto mdogo, bado wastahili kusoma wewe. Na uelewe maisha yenyewe ni haya, wazee wote ni wazazi wote hawajulikani sasa kule waliko. Kwa hiyo hiyo story wewe nyamazie hivyo, so usiambie mtu yoyote kangu vile vile washajulikana mpaka washapelekwa hospitali. Huyo waachana nao wenyewe, wao waachana nao watadili vile watafanya wenyewe, watatafutana wauaji kama walikuwa washakosana watajua wenyewe. Wacha tuangalie maisha yetu vile tunaenda. Wewe unataka kusoma bado, unataka mambo mengi. Kwa hiyo wewe tulia tu.
Sije kaa ni wewe kaka, maana pia nakujua ni bomoa bomoa. Sije kama unabomoa au.
Hapana. Hapana, ndo nimekwambia. Wewe story tulize. Ushakuta. Tuliza hivyo hivyo, wewe tulia mdogo wangu, wewe maisha yenyewe ni ya kuungaunga haya maisha, mara ni mimi na wewe tu ndani nyumbani hapa. Sasa wewe tulia tu, wewe usiseme chochote. Mwanzo ingia ndani huko. Haya mambo mengine haya. Sana hayo. Shamwagika hiyo. Sawa. Kaka usiambie mtu yoyote story.
Nipigie mke wangu namkuza toka juzi kumpigia simu. Sasa hivi nimerudi nyumbani hapa kwa makini, acha nimsalimie. Hello?
Hello.
Naam mke wangu.
Uendeleaje huko na watoto?
Sisi tuko poa, na wewe?
Ah, mimi nashukuru mke wangu. Sina neno. Ila nikumisi tu.
Sasa niambie utakuja lini? Maanake nakumisi.
Ah, usijali, hata pia mimi nakumisi vile nakwambia basi ni hivyo. Ila nitakuja, si unajua tena kazi zetu mke wangu. Kisai ni miaka fulani lazima utimize hiyo, na isitoshe pia kazi yetu. Nimekula kiapo kutumikia wananchi na ni lazima nitimize.
Hizi siku zote zenye umeenda mwenzako niko nyumbani peke yangu na hii baridi yote.
Ah, hata usijali mke wangu, mimi niko harakati tu ya kazi huku, sina mambo mengine.
Kila siku nikikupigia simu wasema nisubiri, nisubiri, nisubiri. Hizo miaka zako kwani hazitaisha?
Ama ufurahi kama ujue kweli mimi nakupenda. Acha nikushumu basi mke wangu. Mwah. Umeridhika sasa?
Haya sawa, bora mimi naendelea kusubiri na mali yangu nitunziwe.
Nakupenda lakini usijali. Niko karibuni kuja.
Haya sawa. Haya, siku mwema, nakupenda.
Okay, sawa mke wangu, asante. Hawa mabibi bwana. Kaa tu kidogo balaa. Sasa kazi yetu nao ni hivyo. Sawa, lakini mishoni yangu niletwa mishoni na niko karibu kuimaliza. Hiyo kosa ambacho nimekiona tapambana nacho. Alivyomfanyia ule jamaa si sawa. Yule jamaa alivyomwona jana hapana. Nitafanya bidii katika hii siku ya leo pambana nao mpaka niwatie mbaroni niweke ndani, kwa sababu huu mto umeharibika na ni hao hawana bahati. Natamani bibi yangu na niko kwa ajili hiyo, na leo paka nimalize umisho. Leo paka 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 leo paka.